Yangu.
Vipi za hapa nyumbani toka nilipotoka kupo salama kweli?
Nimeshinda vizuri tu. Lakini naona una kifuko, lete basi nikifukie.
Ah, nilishasahau. Si unajua tena mambo mengi wife.
Asante, nashukuru maana toka asubuhi nilikuwa sijanywa chai.
Ah, sawa. Na njaa kweli yani sio siri. Hebu ngoja kwanza. Wife. Hivi ulikwenda kwa Mangi kwenda kukopa?
Ndiyo, nilienda kukopa. Ulitegemea nyumbani kukuta chakula, ulitegemea hela nitapata wapi?
Ah. Sasa kwa nini usingesubiri mpaka mimi nirudi?
Alafu mama mwenye nyumba alikuja. Alisema ukirudi nyumbani umfuate nyumbani kwake anakuhitaji.
Mama mwenye nyumba. Okay, sawa. Ingia ndani, andaa chai nakuja.
Oh la la la, mama hey, oh.
Oh, mume wangu.
Niambie mke wangu.
Vipi za uko utokako?
Sijui za wewe uko utokako.
Alafu mbona umerudi hujanipa taarifa?
Nakupaje taarifa aliyakuwa simu yako unapiga miss call zaidi ya 9 mzima, haupatikani. Hivi unaweza kuniambia simu yako ina matatizo gani na ulifanya nini? Hivi unaweza kuniambia kuwa ulikuwa wapi?
Nilienda kwa mama na isitoshe nilipata taarifa kuwa mama anaumwa.
Kwa mama. Tunalala wote ndani, tunaamka wote, tunafanya kila kitu mimi na wewe ndani wife. Then kwamba natoka asubuhi na kuaga naelekea kwenye mahangaiko yangu, nimekuacha nyumbani, ukaniambia sawa. Narudi saa hizi eti saa 6, toka saa 6 mpaka saa hizi haupo. Simu napiga haipatikani. Hivi inaingia akilini kweli?
Nilienda kumwangalia alafu nimepata taarifa mamangu anaumwa. Kwa hiyo nikasemaje bora niende nikamuone. Muda wote ukirudi nitakujulisha.
Aya, sasa umekuwa mundani sasa hivi ndio ushakuwa unaota ndevu, unajiamulia tu maamuzi yako. Kwa nini sasa usini, yani mimi naongea alafu wewe unacheka. Nimekuwa Mr Bean siku hizi nachekesha, si ndio? Unaniletea dharau, si ndio?
Kwa hiyo kwa mamako omba taarifa anaumwa usingeenda kumuona.
Okay, sawa. Hebu nenda ndani kanipakulie chakula.
Nikakuandalia chakula, ile la kula uliniachia.
Okay, sawa. We nenda ndani, mimi nitakuja, naelekea kwenye mihangaiko, mida si mirefu nitarudi baadaye.
Baadaye tena.
Ti upepo mwanana unavuma, nipo na we kwenye bustani yangu, mimi nakupenda sana, ndiyo maana usiniache mwenyewe, ndo furaha yangu. Hofu imetanda mapedeshe,
Shoga yangu Feti, mimi nimekuja hapa kwa jambo hili moja, nataka nikupe ushauri.
mama hey.
Na kuona unahangaika sana. Mwanzo kama nini maisha yangu yalivyonyooka. Hapa mtaani kote wananifahamu kwa mika zangu za shemeji. Sasa muda wote unamwaza Manimongo, Manimongo. Unampenda Manimongo, Manimongo. Anakubaisha, unajidhalilisha. Mimi kila siku kwa vibukubuku vyangu nachoka.
Shoga yangu, sikiza nikwambie, tena unisikize kwa makini. Hivyo vibukubuku vyako kukuomba isiwe sababu, si umenielewa eh? Tena kuhusu swala la huyo mpenzi wangu, yaani naona kama vile ndo kwanza nimeanza naye jana au leo asubuhi.
Imekuwa hayo shoga yangu.
Lazima yawe hayo. Tena kitu kingine, sitaki kabisa uniingilie katika maisha yangu au mahusiano yangu mimi na huyo mpenzi wangu.
Lakini ndio hivyo shoga yangu, vibukubuku vinaniumaga. Jitahidi uachane naye tu mtu kwa sababu unamng'ang'ania mtu mwenyewe hata hakupi hata 50. Ana faida gani katika maisha yako? Wewe ni kama unajifuja tu mtoto wa kike.
Kwa mimi kuja kukuomba wewe, kukuomba hizo hela ndio imekuwa sababu ya kunisema. Naona sasa ushoga wetu unakaribia kuisha, si ndio?
Sasa unaenda wapi?
Sio naenda wapi? Hapa nimesimama kwa ajili ya kwako wewe, mwenye kelele kama unakojoa nje. Si umenielewa? Mahusiano yangu mimi Na huyo Manimongo hayakuhusu. Tena kama ukitaka tuendelee mimi na wewe ugomvi wetu usiishie hapa. Sitaki uniongelee kabisa maisha yangu na mpenzi wangu.
We Feti.
Au yana na kingine nasikia sana hapa mtaani maneno anaongeleka eti Feti yupo na Manimongo, anamtesa, anamdhalilisha, anamfuja. Anitese, anifuje, anizalilishe, haikuhusu. Na kawaambia wengine haiwahusu. Si umenielewa?
Feti wewe.
Tena hapa navotoka hapa, navoenda huku ndani, naenda kupiga mahesabu yangu. Kama hela nitoshi shoga yangu nakuja kukomba hata 2000. Ukatangaze vizuri kama leo Fatuma kaja kuniomba 2000.
Feti, karibu.
Abe. Asante.
Mambo wewe.
Poa.
Naona unazidi kunawiri. Kila siku unazidi kung'ara mtoto. Mtoto white udongo wa maka. Nione huruma basi. Mara ngapi nikwambia kwamba mimi nimekupenda na nimekuelewa?
Tatizo lako wewe unashindwa kunitofautisha kati yangu mimi na hawa wanawake zako uliozoea kuwafunua kila siku iendayo kwa Mungu.
Feti, naomba unipe nafasi walau kidogo. Nipe chance uone jinsi gani mpira nitakavyocheza. Nipe nafasi.
Huo mpira unaosemea hapa, usifikiri kila siku unashinda. Kuna mechi zingine kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo basi hapa kwangu umeshindwa.
Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote.
Kausha. Oe. Barose. Oe.
Oh la la la, mama hey. Oh.
Ah, Shem.
Oh, niambie Shimela.
Mambo.
Poa mzima wewe?
Mzima. Huku unaenda?
Ah, naelekea kwenye mihangaiko yangu. Kama unavyojua nipate 100, 200, 300 ili nipate kula.
Oh.
Shemu uko wapi huko?
Ah, mimi naenda hapo kwa ndugu yangu mbele.
Okay, sawa. Baadaye.
Lakini Shem, naomba nikuulize kitu. Hivi una malengo gani na rafiki yangu Feti?
Kuhusu swala la Feti na mimi kwamba na malengo naye mazuri. Then kwamba unapotengeneza mahusiano na mwenza, matarajio kwamba mfunge ndoa, pia mtengeneze familia. Basi ni hivyo tu shemeji yangu.
Lakini Shem, hapa duniani sasa hivi mapenzi bila pesa hayaendi. Naona kama unamfuja rafiki yangu.
Fazila, na kujua wewe kuliko wewe mwenyewe unavyojijua. Leo umejitengenezea misingi ya kupata hela kupitia mwili wako, kwa sababu upati pesa mpaka ukutane na mwanaume, ufanye chochote kile bila kukutana na mwanaume. Hivi unavyofikiria wewe kwenye mafikirio yako ya ubongo wako wa akili, hivi unatengeneza kitu gani kwa wale ambaye wanaokutazama wewe? Shemeji yangu, leo ukitembea mitaani tunakuonesha vidole hadi yako wewe mwenyewe hujijui. Unaishi katika sio misingi mizuri. Hebu nikuulize swali. Hivi huyu ambaye anaishi na mimi sasa hivi ndani, tuna malengo ya kufunga ndoa, na wewe ambaye unaitumia mwili wako kufanya chumio ya maisha yako, hivi ni nani ni bora? Una cha kunijibu? Sasa hivi shemeji yangu, kuna maradhi, kuna magonjwa ya aina mbalimbali. Alafu don't spy my life. Na nisikuone na mke wangu umekanyaga nyumbani nikukute umekaa naye eti ni shoga yako. I say You are killed.
Maisha yangu magumu, vumilia mama.
Shikamoo mama. Mama.
Kwa heshima ipi uliokuwa nayo? Kwa kipi?
Lakini mama, kwani bado hayajaisha tu jamani?
We mtoto we, tulishaagana tokea siku ile na ukamchagua yeye ukatuacha sisi. Mama gani unaotaka kwangu? Udugu gani unataka kwangu? Huko haujapatiwa ndugu wote hao? Mimi nishakufuta katika maisha yangu. Niko mimi na mwanangu Zilo tu, na tulobaki wawili katika familia yetu. We ni nani unanilazimisha salamu? Eh? Uliacha maisha yetu ya kimaskini ukamkimbilia tajiri wako. Ukatukataa mimi na kaka yako. Tena umeondoka wakati mgumu, nilikuwa nakuhitaji. Kaka yako yuko gerezani. Ukaamua kuniacha, nilikubembeleza hukunisikia. Leo vipi? Hiyo miemko yako iliyokupeleka huko imekwisha.
Asa mama, hayo maneno gani ya kuniambia? Mimi si mtoto wako lakini.
Wewe, mimi na mtoto wangu huyu mmoja alobakia na yuko gerezani anatumikia kifungo chake. Umesikia? Usiniongezee mtoto. Wafeti.
Mama hey.
Ha, safari wapi?
Oh.
Kwa hiyo umegoma kunisikiliza, si ndio?
Lakini mama.
Lakini nini? Eh? Kwa hiyo na bora uondoke bila kunisikiliza.
Mama, mimi nampenda.
Wewe unampenda na miemko. Wewe unapenda wewe? Eh? Sasa kama umeshindwa kunisikiliza, unakokwenda hapa usirudi. Sawa? Na usahau kama una mama kama mimi. Sawa? Unapenda, unajua kupenda wewe. Yange kwa kupenda kuna sija kukotolea mahali. Anajua simpendi, anajua simtaki na simtaki hata kumuona. Eti napenda, unapenda nini? Hiyo hata kwa mwanaume. Unaacha amana na kuvamia vamia mijitu hata isiyojulikana hata inakaa wapi. Haina hata wazazi. Hala sasa nakuomba tafadhali mizigo yako hiyo irudi ndani. Tusije tukaonana wabaya mwanangu, nakupenda. Na kama ukitoa miguu yako hapa, ukienda kwa mjinga mwenzio hapa nyumbani, usikanyage na mimi sio mama yako.
Wazazi wako ndo wamekuwa wakali, hawajapenda mimi niishi nawe, na sina kazi mimi sina utajiri, maisha yangu ya kupanga sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe. Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe mama. Eti gari rangu mietorori panda tukatembee. Mama, Pikipiki basikeli kabombara mbele, gari langu mietorori panda tukatembee, basikeli kabombara mbele, sio kama napenda inaniladhimu.
Feti! Feti! Wewe Feti wewe! Feti! Feti! Amerudi.
Amerudi? Nani amerudi?
Zero amerudi. Sasa sijui itakuwaje na wewe kiumbe wako huko ndani.
Hajakuuliza kitu chochote kuhusu mimi?
Nini? Nilivyomuona tu dakika kwanza hapa kukwambia wewe, nimekukimbilia hapa nije kukwambia ujipange. Maana naona video na kuja huko sasa chini. Video ya bure bure. Inaonekana hata hajabadilika.
Sasa kwa hiyo itakuwaje?
Oh la la la, mama hey.
Basi unanijua mimi eh? Nanektia, si ndio? Nanektia. Hivyo mwanamke gani? Mimi kila siku nakwambia nataka mtoto. Alafu kila siku kuna sijui mgumba, sijui tasa, sijui ndugu gani, sijui mimi ndani kwangu nimesha kuchoka. Sawa?
Mume wangu, hicho sio kwa tasa mume wangu, kuzaa ni mpango wa Mungu. Ungenivumilia kidogo tu mume wangu, tungezidi kumwomba Mungu atujalie mtoto. Kwa nini unifanyia hivyo lakini?
Mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu lumia tuna miaka mingapi mimi na wewe? Tuna miaka mingapi mimi na wewe mpaka leo hii? Kila siku naambia utanipatia mtoto, utanipatia mtoto. Mimi nimechoka. Ni bora tuondoke zako kwenu.
Mume wangu, nakuomba mume wangu.
Unafanya nini? Unafanya nini? Sema kwamba uondoke.
Mume wangu, naomba unisamehe. Kama nimekosea popote pale, naomba unisamehe mume wangu.
Nimeshindwa. Nimeshakuvumilia sana. Mimi rafiki zangu karibia wote, kila mmoja ninamuona na mtoto. Mimi peke yangu sina na mtoto kweli. Wazazi wangu wananichukuliaje mimi wazazi wangu? Na mimi nahitaji kuitwa baba sasa. Nimechoka. Tena.
Eti upepo mwanana unavuma, nipo na we kwenye bustani yangu, mimi nakupenda sana, ndiyo maana sina mwenyewe.
Sasa mbona umeondoka afu ndani hujaniachia kitu chochote?
Oh, I say. Nilisahau. Mshika hii hapa itakusaidia.
Sasa Mbona niache 1000?
Mke wangu. Sasa si bora yeye kuacha shilingi 1000 sasa hivi hapa. Aliyekuwa mimi naondoka hapa sina hata pesa mfukoni. Nilichokuachia utachukua hapo chapati mbili, utaenda kununua sukari msokoto na jana chai. Change iliyobakia itakuwa kama balance.
Na ukiangalia ndani hamna kitu chochote, hamna unga, hamna sukari, hamna mkaa. Na isitoshe unajua kabisa kama jana gesi imeisha, afu unaniachia 1000. Hivi kweli?
Okay sawa, ni vitu vidogo. Sasa sikiliza, cha kukifanya kwamba utamgongea Mama Sabri pale akishaamka pale, utamwazima shilingi 1000. Mimi nikienda kwenye mihangaiko yangu nikirudi tutakutana naye, utanipa taarifa na pia nitamfikishia hizo hela zake hizo azima.
Alafu nikuulize kitu. Hivi kwani uko kazini unapoendaga huko unaenda kufanya gani?
Mke wangu, kuhusu swala la kazi, kama unavyojua maisha vijiweni kwa sisi ambao sio kwa na kazi, sisi kama unavyojua nikiwa na ndugu zangu akina Chamwande, kina Jumamoa, kina Laxi, tunapotokea kazi basi tunafanya kwamba tumebeba mzege, tumeshusha michele, tumefanya kazi tofauti tofauti, kwamba tunakusanya, nimezipata 100 200 narudi nyumbani na kupatia mke wangu. Kwa usivunjike moyo, endelea kunivumilia tu. Usipoe bana.
Haya.
Baadaye. Sawa kipenzi. Bye.
HOFU IMETANDA mapereshe wa kijana magari na pesa wa kuteka na kura kwangu mpaka nikaibe mama.
Oh, karibu.
Asante.
Unaponaje?
Ni pazuri.
Kweli?
Kweli.
Oh yeah, kwanza leo ndo kwako hapo.
Asante, nimefurahi sana.
Okay, basi tuondoke ndani.
Oh la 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 mama hey.
Mpenzi wangu, unaonaje mandhari hapa tangu kufika?
Kiukweli nimefurahi sana, ni pazuri kikweli. Ni sehemu tulivu, inaonekana haina hata mambo mengi kikweli. Lakini kuna swali nataka nikuulize.
Okay, niulize.
Hivi yule mwenzangu alifanya nini mpaka ukamfukuza? Maana sije nikayabananga.
Yule mwanamke alikuwa hajatulia. Afu kuna mambo mengi. Kwa alinichanganya mimi na rafiki yangu, so kana bado nimtimue tu.
Basi sawa, usijali. Na kweli nitatulia, nitakuwa msikivu kwako. Pia nitakunyenyekea. Utafurahi sana kuishi na mimi.
Okay, sawa, ila nimefurahi kusikia hivyo. Alafu najivunia kuwa na wewe pia.
Hata mimi pia najivunia kuwa na wewe.
Sijakosea kuchagua.
Hata mimi pia na imani sijakosea kuchagua.
Okay, fine.
Eti gari rangu mietorori panda tukatembee.
Wewe, tulia, njoo. Njoo mshamba. Ah? Ukuniona hivyo na kukimbia, si ndio? Wewe unaweza kupepesha mbawa, si ndio? Unapepesha mbawa, si ndio? Kimbia. Umekuwa uongo unajua kimbia, si ndio? Kinege yani unajua wewe umeniona tunajifanya tunajua kimbia kimbia, wewe kimbia sasa. Kimbia. Kimbia usinitolee macho. Ah, kimbia. Wewe chizi, si ndio? Unajitoa ufahamu, si ndio? Bi mkubwa wangu unamdharau. Bimdasha nakuelekeza vitu wewe uelewi, umekuwa uongo. Oa, nimekuja hapa kwa majambo haya mawili tu, nataka unielekeze. Sitaki pigo za kipompompo kama umenisahau, nitakuharibu sasa hivi. Nakuumiza. Sijali mdogo wangu, sijali nani. Nataka kujua hapa unafanya nini na upo kwa nani?
Hapa ni kwangu na kwa mpenzi wangu.
Nini wewe? Unajibu vipi? Sijakusikia. Nini? Kwa nani?
Ndio hivyo hivyo kama ulivyosikia.
Umekuwa sasa, si ndio? Wewe umekuwa, si ndio? Wewe chenjeo siku hizi eh? Wewe kinanda, kigitaa uongo kila mtu anakupiga piga, si ndio? Unachukuliaje kwanza? Ushasahau, si ndio?
Mimi nilivyokuja hapa mama anajua, na siku nilikuwa nakuja huku aliniona.
We, kwa mpenzi wako hapo unanijibu shit. Njoo. Sogea. Shamba. Yaani unanijibu mimi chizi. Inuka. Inuka. Sogea. Sogea hapa.
Sogea hapa. Nielekeze. Unataka uchizi, si ndio? Wewe umekuwa. Sijakubadilikia sura wewe. Umenisahau, si ndio?
Nakukumbuka vizuri kaka.
Anikumbuka. Changanya. Sitaki chochote. Geusa geusa, nyosha.
Siendi nyumbani.
Eh? Una mdomo, unajitoa akili, si ndio?
Kaka, mimi siendi popote hapa nyumbani kwangu.
Hey.
We ni nani? Na kwa nini unamchukua mke wangu ataka kuondoka naye?
Nini wewe? Unasemaje wewe?
Ina maana hujanisikia ama?
Nani? Mkeo. Aha. Wewe mshamba, kumbe ndo unamharibu dada yangu, si ndio? Aelewi, asikii, mbubu, nyumbani hajatulia, kwa bimdasa hataki kumsikiliza. Wewe, nani wewe? Unamhitaji? Kinega nilikuwa nakutafuta, kumbe ndo wewe chula, wewe chula, wewe. Ubaba senge. Wewe, nisikize vizuri. Mahali ulipeleka kwa nani? Kwa bibi mkubwa wangu mimi au kwangu? Oh, umeoa lini? Umeoa lini mshamba?
Kaka.
Tulia, mzima koma. Oh, kisoda, tulia.
Hebu nisikize mwamu, yanaongeleka haya.
Nani mume wako? Wewe, sogea hapa, sogea, tulia. Tulia. Wewe. Inakuwa vipi hapa nataka unielekeze? Si ndio?
Kaka. Lakini mimi hapo nina mimba yake.
Una nini? Ya mimba. Yaani sio kukaa na wewe tu bila kukuoa, bila kufanya chochote kile, bila taarifa yote kwa bimdashi, kwa bimkubwa. Oa wewe, kakutia na mimba. Oa wewe mshamba, umemtia mimba sisteri wangu. Umemtia nini huyo? Mimba. Hii. Unamtia mimba, si ndio? Aishi mpaka aishi. Wewe kakutia mimba. Oa nyinyi. Kesi inaendelea. Oa hii haijaisha. Wewe changanya kabla sijarudi nikirudi hapa. Oa kichwa cha ushamba naweka kwenye pochi natembea nacho kama waleti. Aishi mpaka ishe. Oa aishi mpaka ishe. Oa bi mkubwa. Bimdashi. Oa mamake mimi. Mamake mimi.
Nitakufungia mlango.
Mazalau kishenzi, yani mazalau yani.
Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu myakupa.
Oa bi mkubwa, ukata mazalau ujue bimdashi ujue. Hapo mazalau anaweta, hata mazalau mpaka kwangu. Oa mimi nimefika kule, nimeenda kutafuta, nimesanua sanua mpaka nimepajua kwao.
Kwani kuna nini? Unakuja kunielewesha, kuja kunipigia kelele?
Bi mkubwa, mimi nimekuja kuelewesha ujue. Mimi mazalau si maandishi ujue, sisteri wangu afu analetea pigo kama zile pale fanya kashakula mapi ujue. Nimemkuta pale ujue, nimemuelekeza ujue. Nimemuelekeza, nimempanga.
Sikia, unavyoongea na mimi uwe na adabu zako. Maswala ya kuchizi ufanyaje? Nielezee kimekukuta nini?
Yaani vipi bi mkubwa? Yaani mimi nakuelewa, sio kama sikuelewi. Yaani mimi ndo napoongea bi mkubwa, mimi nizoee tu mwanao. Umeelewa si? Yule mtoto alifanya kala mapi ujue. Kama kashakula mapi mimi sishapinda, mimi sielewi. Yaani yule mtoto kaniletea mapigo sio ujue. Alafu imekuwa vipi ujue? Mimi sijaelewa ujue kwanza. Mimi nataka kujua. Mahali umechukua wewe, mahali nimechukua mimi. Mimi sielewi ujue, ananiambia eti yeye kaolewa, oh sijui kama wewe, mimi ndo masikombiso sielewi. 0 0 na nyosha lula, mimi sijavurugwa.
Ni sawa. Hebu tulia unieleze. Lula, Sikombiso, sio nini? Mtaelewa nini zilo? Mimi sijachukua mahali na hata hivyoondoka pajaniaga na lile jamaa sitaki hata kuliona. Na wewe dada yako nilimkataza hapa kuondoka.
Ehe, hapo hapo bi mkubwa. Wewe ulimkataza, si ndio? Ulimkataza. Na wewe mpendo yule kijana. Oya imeisha. Hiyo imeisha. Kizazi bi mkubwa imeisha. Oya mama yake mimi, huyu mtu.
We.
Nini?
Hizi bango unazozifanya hapa ungezifanya kule ningekupigia makofi mwanangu. Ila unafanya bange mahali sipo. Mimi nimekwambia kachezeshe kule. Inabidi mimi naanza ushirikiano sasa kuja hapa nifokea kivipi?
Mimi kutoka juzi sio kesi. Nimeshazoea kesi. Yule kesi. Sawa, yule mtoto mdogo tu. Nimeshakula mapi kitambo hapo, ishavurugwa masikombiso sielewi. Kamchukua siseli yangu anamfungia hapo, bi mkubwa wangu unapata shida hapa, umetulia yani uko peke yako. Wewe mjumba ukae peke yako. Eh? Umekuwa nani wewe? Wewe una mtoto, mtoto si yule pale wa kike. Afu kaondoka bila idhini yote, hajaolewa na mtu wote. Yule mshamba tu, yule kolo tu. Yule mimi namuweza kwa vyovyote. Yaani vyovyote vile mimi sielewi.
Wewe ni mwanaume wa kipekee sana. Sijawahi kupata raha kama unazopata kwako. Kiukweli.
Yaani kila unachotaka nitakupa. Na nakuahidi sitocheza mbali na wewe. Kwa kweli wewe ni mwanaume mzuri sana. Na katika hii dunia sijawahi kuona mwanaume kama wewe. Siku nilizoishi hapa nimepata raha zote zinazostahili kupata mtoto wa kike. Na useme chochote unachokihitaji nitakupatia.
Kweli.
Kweli, kwani kuongopea?
Okay, so mwenyewe nimeenjoy pia.
Basi miisha mwanangu, ila usiende hivyo. Usiende kama wewe ndo mbabe hapa mtaani. Nenda kistaarabu. Sawa, ukienda kistaarabu akizingua ndo mzingue. Nenda kwanza kajue yule kijana anaishi gani, mbona mng'ang'ania mtoto wa mtu? Mke anamfanya kama kamzaa yeye. Wewe umetoka gerezani juzi tu hapa. Una hata mwezi, unataka kurudi kule kule? Mbona kunitia mawazo?
Oa bi mkubwa hiyo I like hiyo. Yaani ududu. Yaani iko vipi ujue bi Mdashi, sikiliza. Oya, kama kuzoea jela ameshazoea, naenda jela na udi jela, naenda jela na udi jela, naenda jela na udi jela. Tuliza pressure, tuliza moyo, tuliza nganga. Oya, mimi ndo 000. AK wananiita Masikombiso, shakula mavi.
Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Mimi namfuata.
We mibange, dada yako malaya, kaenda kulivamia sijui limetoka wapi? Nimechoka jamani. Sikia, mimi pale sijala chochote.
Kwa bi mkubwa unashauri vipi?
Yule kijana simjui. Huyo dada yako amefanya kuondoka tu hapa. Wewe unataka kumaliza kamaliza, kile kumaliza kwako usimalize ukanitia mimi hatiani. Wewe umezoea Segerea, mimi sijapazoea kokote. Naomba niache niwe huru. Tena nimekutuma kistaarabu na uende kistaarabu. Sasa basi usikombiso, si ubange, si umavi wewe. Naomba utulie mwanangu. Haya sio maisha.
Mimi sielewi, ujue mimi naona mimi sielewi, tunaona unanichanganya bi mkubwa.
Na bora usiolewe, naomba uende nyumbani kwako ukapumzike.
Wewe unataka nikusaidie. Wewe unataka mimi nikusaidie nini kwanza? Mimi nielewe kwanza, nikuelewe vipi kwanza?
Hapo sawa. Sasa unaona tunaenda sawa. Mimi ninachokuomba mwanangu, nenda kamuite yule kijana. Sawa, aje hapa tuongee naye. Ana nia ya kuoa au ana nia ya kuchezea? Mpaka sasa hivi anachezea uji.
Imeisha bimdashi. Ila kinachoniuzi kitu hiki kimoja, mwanao mjamzito ujue. Nini?
Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu mya kupaa.
Bi mkubwa tulia, sije kadondoka. Tulia bimdashi, we mama yangu ujue. Nakupenda afu napenda nikuone ukiwa mzima, ukiwa safi. Sawa? Yule sister ndakuletea majanga upeperuke peperuke udondoke ujue nikukose bimdashi. Wewe ndo mama yangu mimi. Mimi madharau si maendishi. Yule mtoto kama kala mavi, mimi nishakula mavi kitambo afu sielewi ujue bimdashi. Sikiliza bi mkubwa, imeisha niachie mimi.
Sawa.
Kapumzike, kapumzike. Mimi namaliza mimi hili. Yaani hili nacheza mimi. Eh? Mtoto aleta madharau huyo. Eh? Huyo anijui kama mimi siku cha vurugu mimi sielewi. Oi, huyu mtoto anajifanya chize titio, kachukua yani kachukua jiko kiwepesi tukachukua tukaweka tio hapo mchize eti masikombisa unaona eti sister eti kachukuliwa kaekwa ndani. We! Oi bi mkubwa. Yaani iwe siwe.
Nenda bwana.
Eh? Kuba babake. Eh?
Kuna siku mbili tuna furaha sana. Alafu najiuliza, je, ile raha zote zilizokuwa unanipa tule wapi?
Si unajua nimelisi kutoka kwa bibi.
Oh, mambo ya kuoa, si ndio hivyo? Okay, ila mnaambia kuwa nikwambie kitu ambacho nakipenda. Kwa umri niliofikia sasa hivi natamani niitwe baba. Kwa utayari kunipatia mtoto?
Mtoto.
Yeah.
Usijali mume wangu. Kuhusu swala la mtoto utapata tu. Nitakupatia mtoto tena mzuri na tutacheza naye. Usiweze kuhusu mtoto.
Kweli. Okay, fine. Ile majina utaniachia mimi. Yeah.
Kama akiwa mtoto wa kiume basi ni kazi yako, lakini akiwa wa kike hiyo ni kazi yangu tena, hata sio ya kwako.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Ila zingatia nachokwambia. Na nyumba hii kwa sasa ni ya kwako.
Sawa, lakini kiukweli nakupenda sana.
Kweli.
Kweli.
Hata mimi pia nakupenda pia. Alafu najivunia kuwa nawe kwa sababu.
Mama, karibu.
Sijaipata hiyo mimi. Huyo mwendazimu mwenzio yupo?
Mwandazimu mwenzangu?
Ewe mwendazimu huyo unailala naye yupo?
Mbona mimi ndani sikai na mwandazimu?
Yupo unaishi naye? Basi unaishi na mimi.
Huyu ametoka ameelekea kusuka.
Yeye anajifanya mpole, mstaarabu. Kaza kubebesha mtoto mimba.
Mimba?
Naomba uniangalie vizuri sana. Umecheza kwa muda mwingi na mwanangu. Kila nikikukataza naona unajifanya kidume kwa watoto wa watu. Sasa jiji hili ni la kwetu. Ile mimba ulombebesha hatokaa naye tumboni, itabaki kwako.
Mbona mama mimi sielewi swala la mimba?
Wewe mtoto wewe. Tena ninavyoongea unyamaze kimya kama bubu. Mpuzi wewe. Sasa nakwambia hivi, mchukue mpuzi mwenzio, mshike mkono, muje kule. Msinione kwa pressure. Kwa miemko yenu hiyo. Wewe kuoe. Kwa nguvu gani ulizokuwa nazo?
Ah, see.
Kione kwanza. Kila simama kwa sababu ya nini mtoto wa mwenzie.
Lakini mama.
Wewe.
Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupaa
Shu.
Wewe Magoa, wewe nimekuambiaje kuhusu mimi? Sitaki unifuatilie. Mimi kwa sasa hivi nishakuwa mke wa mtu na yule mwanaume ninampenda. Nadhani unanielewa sana. Kwa hiyo futa namba zangu na sina muda kabisa wa kupoteza tena na wewe. Naomba uniache na sitaki unifuatilie.
Shu, unajua mimi nimetoka mbali kiasi gani na kufuata wewe? Na unajua jinsi gani nakupenda. Alafu wewe unaniambia maneno kama hayo. Kweli Shu?
Nilikupa nafasi moja ya kipekee ukaichezea vibaya. Nadhani unalielewa hilo. Kwa taarifa yako, sina muda na wewe na sina muda wa kupoteza kwako, na ukinifuatilia nitachokufanya usije ukasahau. Weka hilo akilini mwako. Sina muda wa kupoteza kwako. Upo? Hebu achana na mimi.
Siwezi kukubali hata siku moja. Sije kumfuatilia mwanamke mimi nikashindwa.
wakuteke. Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga. Hofu imetanda, mapereshe wa kijana.
Karibu sana shoga yangu. Hapa ndo nyumbani, naishi mimi na shemeji yako pia.
Oh, pazuri.
Ila kikubwa ningependa uwe mtu wangu wa karibu, kwa sababu sina mtu mwingine hapa nayemtegemea. Mimi mwenyewe sio mwenyeji sana katika haya maeneo. Kwa ningependa uwe mtu wangu wa karibu, tuwe tunabadilishana mawazo moja mbili tatu, vitu kama hivyo yani.
Kuhusu hilo watu sijali. Yaani hapa kwangu ndo umefika.
HOFU imetanda mapedeshe wa kijana.
Mama! Mama Feti! Mama! Mama!
Mama yako gani namuulizia huko ndani?
Mama hey.
Kuna mama yako ndani unamuita huko? Au mama gani unayemuongelea? Au mama gani unayemuita? Mimi? Au mama yako mzazi uko ndani anakaa sasa hivi?
Lakini mama, mimi sijakuja kwa ubaya.
HOFU imetanda mapedeshe wa kijana.
Nakuahidi nitakuwa besti yako mzuri, pia mwema, tutajaliana katika kila hali, nzuri, mbaya, tufarijiana na kadhalika. Ila kusema kweli nimependa au uko mbali na mimi, kwa hiyo sio mbaya.
Yaani nitafurahi sana. Si unajua mwenyewe sina mtu wa kupiga naye story. Nitafurahi sana yani ukija kweli. Nitakufanyia kila kitu dadangu. Yaani karibu. Basi karibu tuingie ndani pate japo maji.
Kwa leo hapana, leo muda wangu sina kabisa, yani sina hata muda. Nataka niende zangu huko. Kwa hiyo hiyo siku ambayo nataka leo ningekunywa maji nitaitenga, nitakuwa special kwa ajili yako. Nitashinda mpaka utanichoka.
Usinifanyie hivyo. Kidogo tu basi.
Yaani
Kidogo tia japo baraka humu ndani.
zote hizo baraka zote, maji, kula nini, nitakuja hiyo siku ambayo nitakayofika hapa. Nitafanya vyote hivi kwa wakati. Haya sawa, karibu mwaya. Haya, asante.
Karibu sana.
Huyo mama yako siku hizi anakaa hapa. Kaanza lini kukaa mama yako hapa? Umekuja kwa wema, si ndio? Aniambie mama yako loleta.
Nilikuja hapa wiki iliyopita mamangu.
Samahani, nafahamu utakwaza sana katika moyo wako, lakini imenibidi nichukue maamuzi haya magumu kwa sababu ya hali tuliyokuwa nayo hapa nyumbani, ndio imenifanya mimi niondoke. Manimongo, wala usihangaike kunitafuta, mimi nipo salama.
Sio kama napenda, ina nilazimu life yangu ngumu kwangu gari na mlenda, maisha yangu magumu, vumilia mama. Wazazi wako ndo wamekuwa wakali, hawajapenda mimi niishi nawe, na sina kazi mimi sina utajiri, na kura kwangu najijua mwenyewe. Paki kucha maisha yangu akombolela, kutwa naishia kujificha na picha yangu nokutani ndo shagongea, na Manimongo natafutwa kila siku
Wenyewe. Wenyewe.
Za sasa hivi.
shida we shida tu, nadaiwa mideni nikipita roho juu, muda mwingine nakaba mimi
Salama?
Vipi?
sujuju, na nikifumwa nakimbizwa na kila
Nimekuona muda mrefu hapo. Kwani mgeni mtaa huu?
Hapana.
siku shida, shida tu, nadaiwa mideni nikipita roho juu, muda mwingine nakaba
Sio mgeni, ni mwenyeji na siishi mbali na jirani na maeneo haya. Nakaa hapo tu nyumba jirani.
Sawa, kuna shida gani hapa nikusaidie?
bastola juu juu, na nikifumwa nakimbizwa na.
Samahani, nilikuwa namuulizia Mama Feti, nimemkuta?
Kwani hujapata taarifa yoyote kuhusu Mama Feti?
Taarifa?
Ndiyo.
Hapana.
Mama Feti amesafiri, kapata msiba mjomba wake.
Na huko kusafiri amesafiri na mwanaye ama amesafiri peke yake?
Nadhani kasafiri na mwanae, maana sijawaona wote. Mimi taarifa nilizozipata ndio hizo tu. Vipi, kuna lingine nikusaidia au ndio hilo tu?
Hapana. Asante dadangu. Asante kwa ushirikiano wako.
Katika safari yako ambayo ulienda kwa msibani uliondoka na Feti?
We. Akili zako sio mzuri. Wewe usinichezee akili na usinichote akili. Niambie kilichokuleta hapa kwangu ni nini? Kuja kunizomea? Kuja kushangilia? Umekuja kufanyaje?
Mama, mimi Feti nyumbani mimi hayupo.
Kaenda wapi? Kaenda wapi?
Mama, mimi Feti katika barua ameniambia tu yeye kwa kama ameondoka.
Wewe usijitoe fahamu. Usijitoe fahamu kabisa. Niambie mwanangu kaenda wapi?
Hofu imetanda mapereshe wa kijana.
Na ndio maana nimekuja kwako mama kuja kukuuliza.
Katika barua yake kaka jina langu mimi? Au katika barua amesema yuko hapa nyumbani? Eh?
Mama, na ndio maana nimekuja kwako ili nipate msaada wako nijue naanzia wapi.
We mtoto wewe, unachokitafuta kwangu mimi, umemchukua mwanangu, umemjaza mimba, hajazaa, leo ananiambia hayupo. Usinitafutie matatizo.
Sasa mama, mbona nafikia huku sasa?
Nakwambiaje mwanangu yuko wapi? Nadhani ushakuja hapa kukimbia huko ndio uja kuuliza. Niambie kenda wapi?
Lakini mama,
Una kigugumizi leo? Kimikolea akina wewe. Niambie mwanangu uko wapi sasa hivi? Sasa hivi niambie mwanangu uko wapi? Nini? Wewe ningekuogesha. Ningekuogesha mpuzi mmoja wewe. Unakuja kirahisi, mwanao yupo, mwanao yupo. Umeambiwa uko hapa. Hapa kituo cha polisi pa kutafuta watoto. Mpuzi wewe. Sasa ole wako unkose ndio utajua mimi mama Fatuma mama Zilo, mpuzi mmoja wewe. Lione kwanza.
Eti mapenzi kama kunguru hayafugiki unajua. Eti kipindi wewe unacheka mwenzako nyuma nalia.
Kwanza tumerudi mapema maana yake simu kazini hapa itabidi ni kazi.
Lakini mume wangu usinione nimerudi haraka. Mimi mwenyewe nimepokea taarifa za msiba, ndio maana nimewahi hapa ili nije nikuelekeze, nikuombe ruksa niondoke msibani. Shangazi kafariki.
Msibani?
Ndio.
Msiba shangazi yako. Si ndio hivyo?
Ndio.
Au kuna simu yako nataka uende? Unasema nataka uende. Kwa nini ukitaka msiba tangazo zako shule mpaka nafika zako huko usiniambie? Usingenipigia hata simu.
Lakini mume wangu wewe si upo tu nyumbani. Nimejua nikija nyumbani nitakukuta na nitakuelekeza ili tujue tunafanyaje kuhusu hili jambo, kwa sababu mimi mwenyewe nimepigia simu ghafla tu. Sijafikiria kama kitatokea kitu kama hiki.
Una simu kiwepesi tu nitakuelewa. Okay, fine. Mimi simu yako.
Ndio.
Kama mimi wako, sitaki kutoka. Zipato zako hapa, hamna kutoka.
Hofu imetanda.
Lakini mume wangu ni kitu cha muhimu sana. Hivi unafikiri watu watanichukuliaje mimi kimfano? Nikibaki hapa, watanichukuliaje mimi? Nitaeleza nini ndugu zangu? Hebu naomba uniruhusu bwana mume wangu, acha masiala.
Siku hizi naona ushaanza kuta mapembe. Shangazi, shangazi, kwa nini usinipigie simu? Mimi natoka. Nikirudi
Mume wangu, hebu naomba unisikilize. Kumbuka yule mtu aliyofariki ni mtu wa muhimu sana kwetu.
Hivi naongea kitu gani ili unielewe? Nakwambia hivi, weka miguu yako hapo chini. Nikirudi nikukute nyumbani. Nisipokukuta utanijua mimi nani.
Lakini mume wangu jamani.
Mapenzi, oh jamani, yani kipimo cha roho. Utaumia we mpaka utasema po. Maumivu makali yatakwenda ndani ya moyo, mwili utakufa ganzi roho. Eti upepo mwanana unavuma, nipo na we kwenye bustani yangu. Mimi nakupenda sana, ndiyo maana sina che mwenyewe, ndo furaha yangu. Hofu imetanda.
Manimongo! Nikaona akachukua gari. Najua mnanisikia mwanani. Mleteni, nakwambia mleteni, mimi namsubiri huku. Kajifaa kafara. Nakwambia njoo, nakwambia njoo. Najua unanisikia mwandani, njoo Manimongo, njoo, nishajipanga leo. Umlete mwanangu. Ulikuwa simpendi. Nampenda sana kwa kuangalia akili yako. Mara ana mimba, mara ana nini? Mwovu mkubwa, mchawi mkubwa. Njoo. Mwanangu namtaka. Unauza watoto watu, unatoa kafara mtoto watu. Sasa utakutokea puani. Uo maskini sijakupa mimi Manimongo samahani. Mwanangu kama mtoa kafara upate utajiri sio kwa damu ile. Njoo Manimongo, njoo nakwambia. Nimejipanga kupigana naye Manimongo. Niko tayari, njoo Manimongo, nishatoka mimi. Nakujua unanisikia huko ndani. Najua unanisikia. Kama umejifanya unavuta shuka saizi, wapangaji wenzio wananisikia. Mpeni taarifa mbwa huyo. Jinga mmoja huyo. Sasa sumuchuna, naenda kuchukua jeshi langu. Na mchukua zio utakuja hapo kama watu 30 hivi. Paka wewe.
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote.
Mambo.
Poa, karibu.
Mbona umenywea hivyo?
Wewe acha shoga yangu. Hapa nilipo nina matatizo.
Matatizo?
Si huyo shemeji yako? Nimepigiwa simu kaambiwa shangazi kafariki. Nimemwomba ruksa niende, lakini kashindwa kabisa kuniruhusu. Na sijui ana malengo gani na mimi.
Kwanza pole kwa msiba. Pia sijui nisemeje, lakini naona kama mtu ambaye anakutumia tu lakini hana faida, kwa sababu kama alikuwa anakupenda kweli, kumbuka ni shangazi yako ndo amekufa, ilibidi tu akupe tu ruhusa, kwa sababu wewe angalia mtu muhimu ni yupi, shangazi yako au huyu? Kwa sababu kama mtu anakupenda lazima tu angekuruhusu, mpaka anakuonea huruma.
Yaani wewe acha tu. Hapa mwenyewe nilipo nimepagawa, sielewi nini cha kufanya. Lakini na huko nitokako maisha yenyewe najua mwenyewe shoga yangu. Bora tu nikomae hapa, nijue mbivu na mbichi. Kwa sababu nikitoka kwa sasa hivi sina kimbilio lingine zaidi yake.
Kwa kweli pole, yaani sijakuzoea ukiwa hivi. Sawa, tusubiri akirudi ongea naye, alafu tutaangalia jibu gani atakupa, ila twende msii tu akuruhusu ukamzike hata shangazi yako kwanza, alafu hilo swala mambo mengine mengine tutaongea tu mimi na wewe.
Sawa, mimi nipo nashukuru.
Kaya poa, mimi watu niondoke, maana nishakuta na mudi mbaya.
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote.
Manuel, Manuel, Manuel. Samahani mwanangu.
Bibi mkubwa, kuna tatizo?
Kubwa. Kubwa. Zilo umemwacha.
Zilo naye asubuhi. Lakini sasa hivi atakuwa yuko maskani.
Naomba nitafutie Zilo popote alipo. Naomba nimpate Zilo sasa hivi. Naomba nitafutie. Samahani mwanangu.
Kuna tatizo gani?
Mwanangu, tukianza kuhadisiana tutachelewa. Mimi na shida naye haraka sana.
Sasa uniambie bi mkubwa, nijue nakusaidia vipi?
Sikia, sikia mwanangu. Yaani nakuomba, nenda kijiweni, nenda si wapi mnaita si maskani si wapi. Kamtafute, najua yuko huko kwenye mibange yenu. Naomba mchomoe niletee mimi nyumbani. Nakuomba, kuna tatizo nikikuhadisia nadhani utageuza. Sasa mimi sitaki kukutia matatizoni. Namtaka yule mwenye mibange mwenzio nende naye kule. Maana ndo alilianzisha. Sawa?
Basi sawa bi mkubwa, usijali.
We nenda tu. Maana na pesa isiishe pressure nirudi tena huko huko tukalianzishe. Ila uje naye.
Usijali bi mkubwa, nakuja naye muda sio mrefu.
Wazazi wako ndo wamekuwa wakali, hawajapenda mimi niishi nawe, na sina kazi mimi sina utajiri, na kura kwangu najijua mwenyewe, paki kucha Maisha yangu akombolela, kutua naishia kujificha na picha yangu nokutani ndo shagongea na mani mongo natafutwa kila siku shida.
Oh, Magoa.
Mambo mzima?
Safi. Ah, mimi mzima kwa unavyoniona.
Naona unazidi kunawiri siku hizi.
Hamna kitu chochote, kawaida tu.
Fadhila, hebu niambie. Nasikia Feti ameondoka na sio kuondoka tu. Katoweka kabisa katika mji huu haonekani.
Hofu imetanda mapedeshe wa kijana.
Alafu unajua kama hicho kitu nishai kukisikia eh? Sema sikukiwekea maanani kwa sababu ni muda mrefu sijaonana naye, lakini wewe taarifa umezisikia wapi?
Nimesikia tu mtaani, si unajua mi boni iya hakuna kitu kinachonipita.
Boni ya nini?
Alafu mimi nilikwambiaga nifanyie mpango yule Feti, nadhani ulikuwa unaelewa. Lakini wewe sijui imekuwa vipi, imeenda tofauti na mahojiano yetu yalivyokuwa. Ningemwachia genge lile.
Magoa. Kwa genge gani pale?
Hilo hilo wewe unaliona dogo lile.
La kumwachia Feti. Sisi wenyewe tuna hakika kama genge la kwako wala bosi wako. Eti leo yuko kampe Feti. We? He. Sema Magoa wewe una maneno mengi. Mimi niko naelekea hapo, ndani hapa tukisimama hapa mpaka jioni hatumalizi. Mimi hapa naondoka. Baba bye.
Oh, haina shida.
Ina nilazimu life yangu ngumu kwangu gari na mlenda.
Oa mkubwa. Oa mamake mimi. Oa bidashi. Ndio upo.
Tokea saa 6 na kutafuta ndo sasa 10 unakuja.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Vipi kwanza? Maana nakuja nimeambiwa pale mwanangu kaja, pale mwanangu kaja, haja hai hai. Oa, mimi sielewi ni mkubwa wako si nini? Yaani anachonieleza mimi simuelewi ujue. Kuna shida gani kwanza? Mimi sielewi kuna ngorowancha zipi?
Sikia nikwambie, dada yako kapotea. Aeleweke alipokwenda. Yule mwanamume wake alikuja paka hapa kunitafuta.
Hebu shika kwanza hapo bi mkubwa. Sawa. Imekuwaje umesema kwamba hapo nani kapotea?
Dada yako kapotea. Wewe uko busy na kuzura na kuvuta mibangi. Dada yako kapotea.
Hapo ndo unapoharibu wewe bi mkubwa sasa. Yaani hapo ndo unapoharibu wewe. Masuala ya bangi anakuja vipi? Mimi nimekuja kukuuliza kuna shida gani? Umeniambia si sister wangu mimi kapotea. Kapotea vipi? Yule mtu mzima ujue. Labda akatoka katika mazingira yake, katika mitembezi yake na mashoga zake mbele huko fresh tu.
Sikia. We mtu mzima ujue. Ukiambiwa mtu kapotea kapotea. Na mpaka yule Taila kaja hapa ujue kweli kapotea.
Kwamba umeambiwa kapotea, uongo.
Kumbe kaja hapa.
Kaja hapa kijana nakuja kukwambia kama kapotea.
Ehe, kapotea.
Kaka kutulia kasa eleza. Sawa? Tena mtoto atakoma kwa masa pasa vabie. Yaani nakutana naye timu yoyote ile. Tulia bi mkubwa, tunaongoza. Tulia nikufungie mlango, tujichenge. Ngoja.
Ngoja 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 chukua panga.
Panga la nini bi mdashi? Mtoto wenyewe hata supu hana, yule sina supu yule. Sawa? Bado achuzi mimi nipo. Tuondoke.
Oya akili zangu mimi, akili za bange, akili zangu mimi we, na sijua mwenyewe. Akili zangu mimi, akili za bange, akili zangu mimi we, na sijua mwenyewe. Ona akili zangu mimi, akili za bange, akili zangu mimi we, na sijua mwenyewe.
Akili zangu mimi, akili za bange.
Hofu imetanda mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga sina chochote.
No. Sasa jamani, mume wangu, twende tukaongelee ndani. Unatoka nje yote haya ya nini? Twende tukajaribu hata mara moja mume wangu. Inaweza ikawezekana mume wangu, shida nini?
Unajua kama kuvumilia na vingi wewe. Sasa mimi nimechoka.
Hofu imetanda mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya
Wewe mshamba. Wewe mshamba, wewe mshamba. Wewe. Tulia bi mkubwa yani funga. Mshamba anakataa hataki kutoka, si ndio? Wewe bi mkubwa ndani hayupo.
Sawa? Hapo jifanya kajificha kama kajificha. Mimi nitamuonesha show, ndio mimi sielewi. Mimi sielewi. Mimi mkubwa sielewi. Huyu mshamba huyu anijui vizuri eh. Wala ni mkubwa huyu, mimi najua yuko ndani huyu yupo huyu, mbona simuoni?
Tumekuja leo, kwambie kitu kuja kupigana leo.
Wewe.
Leo sisi ndo sisi. Wengine matisi, leo tupo leo.
Mkubwa utozi mwa yupo. Sawa?
Yupo.
Huyu yupo.
Yupo.
Wa wewe, yaani wewe jifiche hivyo hivyo mwanangu. Jifiche hivyo hivyo.
Cheza, cheza,
Yaani wewe jifiche hivyo hivyo.
hivyo hivyo.
Yaani mimi nikija kuoa. Baba seka. Yaani wewe.
Sasa. Ndio, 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 ndio.
Huyu mtoto analeta madharau.
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu
Mwanangu kama amenifungia mwanangu, mimi nakwambia mwanangu ubaya ubaya. Wewe unataka ubaya. Wewe unataka ubaya. Mimi mkubwa wewe unataka ubaya. Alafu ubaya unataka yeye, mimi namwambiaje? Mimi sielewi.
Ndio.
Mimi shakula mavi kitambo afu mimi chafurugo. Wewe jifanye chizi mwanangu, sisteri wangu utamtoa.
Ndio, toka, toka.
Sisteri wangu atamuonyesha alipo. Mimi mkubwa.
Mwambie amlete. Atukubali.
Sijui nimuite mwanangu Madiba, sijui nimuite mwanangu Bibi Popa. Wa! Hawa wenyewe hawa.
Lakini mume wangu, hakuna kinachoshindikana. Twende tukajaribu japo kidogo mume wangu. Sasa hivi sitakuwa unaniacha mimi na wasiwasi. Itakuwa unanizalilisha lakini.
Ah, nakuzalilisha si ndio hivyo? Nakuzalilisha kabisa sizaliliki, si ndio hivyo? Sitarudia tena kufanya uchafu na wewe, sawa?
Mume wangu, nisikilize lakini jamani.
Haya mapenzi ukimpata anayekupenda furahia, ila ndo mbaya ukitendwa unalia, roho itauma utaichukia dunia, ila zote changamoto vumilia.
Hawa. Mimi nyumba nakuja kubusha moto na mwanangu Madiba. Madiba yeye anabusha moto hii mwanangu. Bado poa tu. Bado poa.
Hatukuogopi.
Hii mwanangu naoza sijui yuko wapi mwanangu. Tuje kufanya zogo, tuje kufanya wa mtoto huyu. Wewe mwanangu ushae kufanywa?
Njoo jembe langu, njoo jembe.
Huyu kashae kufanywa. Ubaya nikishafanywa ubaya, kishafanywa ubaya.
Ubaya bwana.
Tondoke bi mkubwa. Mimi sikai hapo, tondoke. Tondoke, mimi nitakuja kuvunja mlango wenyewe.
Hofu imetanda mapedeshe, hofu imetanda mapedeshe, wa kijana magari na pesa wakuteke, maisha yangu
Mwana wangu, vipi?
Vipi? Safi.
Mwana wangu, wewe ulikuwa wapi?
Wapi?
Ulikuwa wapi?
Ah. Mbona sikuelewi?
Nakuuliza wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kazini kwangu.
Sasa nikwambie, hapa kaja mama mko wako na mwanae, baba Balangati hapa. Wamekuja watu wawili tu, lakini watu hivi kama watu nyomi. Rafiki yangu, si ulikuwa wapi wewe?
Unataka kuniambia kuwa Zio na mamake walifika hapa?
Hofu imetanda mapedeshe, wa kijana magari na pesa wakuteke, maisha yangu
Yaani nakwambia hivi vipi? Ungekuwepo wewe, sijui wewe ungekuwaje. Sijui tu ungekuwaje rafiki yangu.
Okay, sawa. Mimi nashukuru kwa kunipatia taarifa.
Sasa bwana, sija mimi na safari zangu mwanangu. Sawa? Kwa hiyo kwa makini, sijui unaweza karudi hapa sijui. Kwa makini.
Mimi nashukuru kwa ujumbe ndugu yangu.
Ah, fresh, fresh.
sio kama napenda, ina nilazimu life yangu ngumu kwangu ugali na mlenda, maisha yangu magumu, vumilia mama.
Haso, mke wako yuko ndani?
Bado hajarudi. Kuna shida kwani?
Ndiyo, shida ipo.
Okay, najua.
Unajua nini Haso? Muda unazidi kwenda, unasubiriwa wewe.
Ni sawa. Ila hivyo ni story ndefu sana. Alafu kingine sitaki kuangushe pale kwa mkuu.
Umeshaniangusha tayari, muda umeshaisha
Hofu imetanda mapedeshe, wa kijana magari na pesa wakuteke, maisha yangu
na pesa ulishapewa, ulishakula. Muda gani unahitaji wewe?
Ni kweli pesa nipatiwa ndio. Ila kuna mazingira yangu kila vile kuweka sawa yanakataa, so
Vitu gani unaweka sawa?
Eh? Mkuu alikupa mwanamke, umemwacha bila taarifa.
Ni sawa. Ila hata hivyo ni story ndefu pia. Ila please naomba tutaongea siku nyingine kwa sababu hata hivyo muda umeenda sasa hivi mke wangu sijakuta katika mazingira kama haya.
Naenda. Lakini nitakavyorudi hapa, wewe unajibu hili utafanya. Usiniambie maswala sijui nini, nisitaki maneno yoyote. Nachotaka hapa ni utafanya na ufanye.
Okay, sana nimekuelewa.
Na uwe ndio umenielewa.
Hofu imetanda mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe. Hofu imetanda mapedeshe,
Za saizi
Salama.
unaishi humu ndani?
Eh, ndio.
sio kama napenda.
Samani, nilikuwa namuulizia mkaka ambaye anakaa chumba cha mwisho upande wa kushoto, sijui nimemkuta.
Ndio mimi hapa.
Hofu imetanda mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya
Aha, kumbe wewe ndio Manimongo.
Eh, ndio.
Ina maana salamu zangu hujazipata au ujumbe kutoka kwa mamangu?
paki kucha, maisha yangu akombolela kutua, nimejificha na picha yangu nokuta.
Salamu. Salamu gani unazozungumzia na huo ujumbe ni mama gani ambao unamzungumzia hapa?
Ina maana wewe umfahamu mama mwenye nyumba yako ambaye amekupangisha?
Unamzungumzia mama Aisha?
Na huyo Aisha ndo mimi.
Unajua nini mimi mkubwa? Yaani kuna wakati mpaka najiuliza. Bora nikibaki tu kule kule. Kwa sababu nilivyorudi najiona kama mimi ndo nimekuja kuongeza matatizo. Sio kuja kuweka matatizo sawa. Unahisi mimi nimeenda kwa sisteri wangu kama vile sasa hivi sisteri wangu haonekani. Hajulikani alipo. Hii imekaaje? Wewe unaichukulia poa tu yani, umechukulia simple tu bi mkubwa, si ndio?
Mimi hata sijui mwanangu kamweka wapi, hata sijui. Yaani hata sina la kusema. Kama kubwa atashabwata, tumesharuka hadi majudo pale. Lakini yule baba mkavu asemi lolote.
Hofu imetanda mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya
Sasa mimi nitasema nini?
Bi mkubwa unanijua mizarau si maandishi. Unanifahamu vizuri. Mimi najua yule hajawezi kumtoa kafara dadangu mimi, yani kama naweza kumtoa dadangu mimi, dada yake zero, zero. Masikombiso. Zero zero rula. Nyoko. Hizo zinakuwa dharau, alafu hizo zinakuwa sio tikeli sio.
Yeye mimi kusema kuondoka tu. Aizi akaondoka. Mimi wasiwasi wangu tumpeleke polisi yule yule akatwambie mtoto wangu yuko wapi.
Polisi? Hii?
Sasa kutokana na mizunguko yangu na biashara ambazo nilizozifanya zilinifanya nikose nafasi ya kufika nyumbani kwa mama, na sio kama nilidharau, sijadharau hilo swala dada yangu.
Yaani mimi tangu niko mjini nilitegemea kutumiwa hiyo pesa. Lakini nimeona kimya mpaka nimeamua kuja mwenyewe huku. Unadaiwa miezi mitatu. Na huu kisha ni wanne. Umejipangaje kulipa hilo deni?
Nipeni kama wiki moja tu, nitatafuta na hili swala nitaliweka sawa na nitalipa hiyo pesa.
Wiki tena?
hofu imetanda mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya
Polisi?
Ndio.
Hii?
Bi mkubwa vipi? Sheria mkononi, namaliza mimi kila kitu. Yule niachie mimi, yule namalizana naye mimi mwenyewe. Sawa bi mdashi. Alafu unaona mimi leo naenda naye kistaarabu kwa sababu nina mawazo ya kumfikiria ndugu yangu yuko wapi, kapotea au imekuwaje? Sawa. Mimi naenda kibaba paroko. Sawa. Naongea naye kistaarabu, kihekima na kibusara. Alafu nakwenda kibaba paroko.
Nenda basi hata na mjumbe.
Mjumbe wa nini bi mkubwa? Mimi naenda leo kibaba paroko, siende kiugomvi. Mimi naenda kumuelekeza yule pale kibaridi baridi, yani kawaida. Oya, sikia, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho nimekuja kuuliza ndugu yangu, vipi?
Mwanangu.
Sawa bi mkubwa, nataka amani ya Bwana iwe nawe, afu na yule pale amani ya Bwana naye itakuwa naye. Naenda kuongea naye kawaida, siwazi. Ngoja nikazungumze naye.
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu
Acha masiara kaka. Hiyo pesa nahitaji, tena nahitaji sana. Ninahitaji kuliko unavyofikiria. Nahitaji mapema sana.
Sawa, usijali dadangu.
Ndani ya hiyo wiki nahitaji pesa yangu. Vinginevyo uniachie chumba changu.
Sawa.
Sawa? Mimi nakuacha.
Sawa.
Jitahidi.
kila siku shida, we shida tu, nadaiwa mideni nikipita roho juu. Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe. Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke.
Nimekuja kusikiliza. Maana simu zako zimenishtua sana, unapiga simu kwa fujo, nimeacha hadi wateja. Shida gani?
Ni kweli madam, shida ipo. Nakumbuka tangia juzi nilipokuja kwangu pale. Sikuweza kulala tena ile siku. Kitu tena mawazo, nawaza vitu vingi sana. Alafu nilikumbusha kwa muda umeenda. Na bosi kule mpaka dakika hajapata chochote kutoka kwangu mimi. Ila yule mwanamke alinitafutia mkuu ndio nilimfukuza. Lakini mwanamke alikuwa ni sasa na tofauti wote. Usipokuwa tofauti uko sehemu mbili tu. Yule mmoja na nini usiku na mwingine na nini mchana. Nashindwa kuelewa sababu gani inatokea hali hii.
Sijui ni kwa sababu gani, lakini Aso umechelewa sana. Muda umeshaenda na siku zimeisha kabisa.
Ila madam, naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba sikutane na mkuu.
Sijui kama ataelewa, lakini ngoja niongee naye kwanza kabla ya kukupeleka.
Sawa, nategemea msaada wako madam.
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu wazazi wako ndo wamekuwa wakali, hawajapenda mimi niishi nawe, na sina kazi mimi sina utajiri, na kura kwangu najijua mwenyewe, paki kucha.
Ulichokimbia kuja kujificha huku ni kodi hii au kuna lingine?
Hapana, mimi sijajificha kisa kodi na wala sijakimbia kisa kukuona wewe.
Kumbe umejificha kisa nini?
Niliyomkimbia huku mimi ni mtu mwingine tofauti kabisa na wewe.
Hai. Naomba hela yangu. Ulisema tukupe wiki moja utakuja na hukuja.
Hofu Imetanda mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke maisha yangu
Kutokana na mizunguko yangu ya hapa na pale, nimeshindwa kupata nafasi ya kuja nyumbani kwenu, na kweli nilikuahidi kuwa nipeni wiki moja nitafika kwa wakati. Nitakuja dadangu.
Sasa hayo mambo yako mengi yanahusiana nini na pesa yangu? Hayo mambo yako mengi yanahusiana nini na pesa yangu? Sikia nikwambie. Sisi hizo pesa tunazihitaji. Unaelewa? Hizo pesa sisi tunazihitaji, tunazihitaji. Narudia tena kukwambia sisi hizo pesa tunazihitaji. Kwa hiyo fanya hima. Fanya hima.
Sawa, usijali dadangu.
Oh la la la, mama hey.
Mimi nitakuja.
Sawa, mimi naondoka.
Oh. Eti upepo mwanana unavuma, nipo na we kwenye bustani yangu, mimi nakupenda sana, ndiyo maana usiniache mwenyewe, ndo furaha yangu. Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe.
Karibu shoga yangu, kuna jambo nataka nikushirikishe, sijui utanishauri nini, maana hilo jambo limenifika hapa kikweli, nashindwa kuvumilia.
Shu, nikuondoe tu wasiwasi. Alafu kiangalia sisi ni marafiki. Kwa haina haja ya kunificha. Ongea liwe zuri liwe baya, mimi nitakushauri.
Kama unavyojua mtu na mtue, tukiwa kwenye tendo letu nikaanza kuingia kwenye period ghafla.
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya
Alafu kama unavyojua mimi mwezi nishaumwa, zile tarehe zishapita, lakini imejirudia tena kwa mara nyingine. Kikweli imeniogopesha, imefanya hadi kipenzi changu kimeondoka, na ameondoka amenuna ile mbaya. Hata akirudi sijui sura yangu naiweka wapi.
Sasa hapa rafiki yangu, cha kukushauri.
Aisha, Aisha, Aisha.
Nisha.
Niambie udugu wangu.
Safi za siku nyingi.
Salama, ila sio vizuri udugu wangu. Umetupita pale kama vile utuone, hata salamu na kushindwa.
Hamna, sijawaona.
Hujatuona macho yana kazi gani hapo?
Kweli sijawaona. Niambie.
Kweli mjini hapa danganye. Ehe. Hiyo ni tena, mbona una kubwa kubwa hapo?
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya
Simu. Simu. We Aisha wewe. Hii simu. Mungu wangu. Mishazoea vya kuumiza mikono mwezi hiyo. Hii hatari. Sije kanilipukia bure. Aya, tuachane na hayo kwanza. Wapi tena huko?
Enda zangu nyumbani.
Nyumbani kweli?
Kweli nyumbani.
Aya, twende kama nyumbani.
Hiyo hali ni ya kawaida kwa wanawake kutokea, na huenda sababu kubwa mpaka imekufanya yaani uingie mara mbili katika periodi zako, huenda tu ikawa ni hormone balance. Ushanielewa? Kwa cha kushauri zaidi ilibidi tu uende duka la dawa, I mean pharmacy, unaenda unamuelezea, wale wanakuwa na dawa za kukata damu, unachukua unatumia, naamini baada ya siku moja tu unakuwa fresh.
Yaani bora umeshusha presha zangu, maana nilikuwa nahofia nahofia nahofia. Hapa kurudi huyo mume wangu sijui namwambia nini ili anielewe. Yaani sijui kabisa naanzaje kuongea naye ili atulie. Kama unavyomjua yule bwana ana dogo, anagugu kama mtu wa njia hii.
Lakini kingine na wewe tena hata akirudi susha mtibua, uwe romantic. Shoga. Inabidi tuwe romantic, Ujibebishe bebishe unamuomba msamaha na nini. Muda huu ushatumia zako dawa.
Basi taongea naye.
Hata hivyo mimi nilikuwa naweza kusuka unajua eh? Kwa hiyo mimi naondoka.
Okay, sawa. Karibu.
Hofu imetanda mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke maisha yangu
Wewe nyumbani, ila nawajua. Nawajua nyinyi mlivyokuwa vivuruge. Mwende tena huko mkaniharibie.
Nimebadilika sasa hivi shoga yangu, hata sina vurugu na nyumba za watu. Afu mbona unanitia aibu hapa barabarani jamani? Hata nikushikie. Unawashaje?
Sio kama napenda, ina nilazimu life yangu ngumu kwangu ugali na mlenda, maisha yangu magumu, vumilia mama. Wazazi wako ndo wamekuwa wakali, hawajapenda mimi niishi nawe, na sina kazi, mimi sina utajiri, na kura kwangu najijua mwenyewe, baki kucha.
Madam Tish.
Nakusikiza mkuu.
Unaliona lile kaburi?
Ndio nimeliona.
Haujui yule kahukumiwa na nini? Haujui na kafa kwa kifo gani? Kwa hiyo kijana wako siwezi kumwamini kirahisi kama hivyo. Nikamuingiza kwenye kundi letu, afu akaishia mwisho mbaya sana. Na kwenye kuu wetu, ukifanya kosa moja kwenye kuu wetu unahukumiwa hapo hapo. Kwa hiyo kijana wako siwezi kumwamini kwa staili hiyo, na hatima yake inakuwa kifo kama yule. Ninaishia kwa hapo.
Nimekuelewa na imani naye atakuwa amekuelewa. Haswa.
Ndio madam.
Nahisi mkuu umemsikiza vizuri na umemuelewa.
Ndio, ila masharti ni magumu sana, sidhani kama nitaweza hali madam.
Utaweza, yana ugumu gani? Mbona sisi tumeweza?
Sawa, sababu nina shida. Nitajitahidi masharti niyaweze.
Fata, mafanikio yako utayaona.
Sawa madam, hamna shida.
Wewe nikupe mzigo wako, sije nikasahau. Kwa fanyia kazi sasa hivi. Mapema hii. Weka kama ulivyoambiwa. Usikosee chochote na uwe makini. Jitunze vizuri, usionekane. Sawa? Ukimaliza tunarudi tena.
Sawa madam, ila itachukua muda gani mpaka mafanikio kuyaona?
Ukishamaliza hiyo sasa tutakavyorudi tena.
Sawa. Sababu na shida. Masharti nitayaweza.
Hofu imetanda mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke maisha yangu mya. Hofu imetanda.
Mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke maisha yangu
Naona siku hizi umeota mapembe, si ndio hivyo? Kitu gani kilichofanya kwenda kwa kakako?
Mume wangu, mimi niliamua kwenda kwa kakaangu kwa sababu nilijua yule ni mwanamume mwenzio, mtaongea mtamaliza.
Ah, okay. Mwanaume mwenzangu mimi au mimi nakujizalilisha? Nishakuvumilia kwa mangapi mimi wewe? Unataka tuishi hivi ndani siku hizi, si ndio hivyo? Ama la, nitakutafutia mwanamke mwenzio. Utaniheshimu tu siku moja.
Mume wangu.
HOFU imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke maisha yangu.
Hapa nini mtayote kutoka sasa leo? Basi unanijua mimi eh? Unanektia, si ndio hivyo? Unanektia? Hivyo mwanamke gani? Mimi kila siku nakwambia nataka mtoto. Alafu kila siku kuna sijui mgumba, sijui tasa, sijui ndugu gani, sijui mimi ndani kwangu nimesha kuchoka. Sawa?
Mume wangu, hicho sio kwa tasa mume wangu, kuzaa ni mpango wa Mungu. Ungenivumilia kidogo tu mume wangu, tungezidi kumwomba Mungu atujalie mtoto. Kwa nini unifanyia hivyo lakini?
Mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu leo tuna miaka mingapi mimi na wewe? Tuna miaka mingapi mimi na wewe mpaka leo hii? Kila siku naambia utanipatia mtoto, utanipatia mtoto. Mimi nimechoka. Ni bora tuondoke zako kwenu.
Mume wangu, nakuomba mume wangu.
Unafanya nini? Unafanya nini? Sema kwamba uondoke.
Mume wangu, naomba unisamehe. Kama nimekosea popote pale, naomba unisamehe mume wangu.
Nimeshindwa. Nimeshakuvumilia sana. Mimi rafiki zangu karibia wote, kila mmoja ninamuona na mtoto. Mimi peke yangu sina na mtoto kweli. Wazazi wangu wananichukuliaje mimi wazazi wangu? Na mimi nahitaji kuitwa baba sasa. Nimechoka. Tena.
Muda unazidi kwenda, unasubiriwa wewe,
Ni sawa. Ila tena ni story ndefu sana. Alafu kingine sitaki nikuangushe pale kwa mkuu.
lakini utakavyorudi hapa wewe unajibu hili utafanya. Usiniambie maswala sijui nini, nisitaki maneno yoyote. Nachotaka hapa ni utafanya na ufanye.
Tena. Halafu sikia bro. Matatizo na familia yenu. Mimi mbona sihitaji tena? Alafu mimi mbona nishaka mbali na nyinyi? Kifupi hasa sana ni wewe hapo.
HOFU imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke maisha yangu.
Ah, sasa blazi ni sasa mapanga anakuja.
Tulia. Tinazima ngoma, kausha, tula. Ng'ombe wa maziwa eh. Sikiliza, unajua kuongea sana si ndio? Wewe unajua kutokutoka sana si ndio? Eh? Unataka kuleta pigo zako za kipompompo uongo na kuniletea mimi si ndio? Wewe unajua kuongea sana hapo mbele ya sisiri wangu uongo. Si ndio? Wewe unajua wewe.
HOFU imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke maisha yangu
Iangalie vizuri sura. Unajua vizuri. Unanifahamu. Ushawahi kuniona vizuri. Shamba tulia.
Tena leo kwa sababu umeyatima na umeyachokoza, sasa sikiliza. Siku hizo ulikimbia. Sasa nataka nikuoneshe show sasa. Mimi leo nakuchinja.
Eti upepo mwanana unavuma, nipo na we kwenye bustani yangu, mimi nakupenda sana, ndiyo maana sina che mwenyewe, ndo furaha yangu. Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe. Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe mama. Eti gari rangu mietorori, panda tukatembee mama, pikipiki basi keri kabombara mbele. Gari rangu mietorori, panda tukatembee, basi keri kabombara mbele. Sio kama napenda, ina niladhimu life yangu ngumu, kwangu gari na mlenda, maisha yangu magumu, vumilia mama. Wazazi wako ndo wamekuwa wakali, hawajapenda mimi niishi nawe, na sina kazi mimi sina utajiri, na kura kwangu najijua mwenyewe. Paki kucha maisha yangu akombolela, kutua naishia kujificha na picha yangu nokutani.